Niwalete ndani haraka upesi Opiyo hapa ambaye ameandamana na padri mwenzake ambaye atakuwa leo ndo anaongoza ibada yake ya kumwaga rasmi. Vincent Opiyo ameasi kabisa masuala ya uandishi wa habari, anakwenda kushughulika mambo mengine muhimu sana. Ni mwito, wanasema kwamba mtu hakatai wito, anakataa kila anaitiwa. Opiyo, au sio?
Bila shaka jinsi ulivyosema, ni uamuzi ambao wengi wamechukulia kama ni mgumu, lakini kwangu ni uamuzi ambao umenipa furaha tele, manake ni kitu ambacho nimekuwa nikitamani tangu nikiwa darasa la 4. Kwa hivyo haijaanza mwaka mmoja uliopita, nikianza kuwasiliana na wanajesuiti ambapo Padre Oscar yuko hapa na ambaye ni msimamizi wa wito ambaye tumeandamana naye kwa mwaka mmoja uliopita akiniongoza kujaribu kupata wito wangu katika shirika hilo. Na Makori, niseme kwamba ni kitu ambacho nimefurahi kwamba hatimaye najiunga na hili shirika la wanajesuiti kuwa padri, na miaka michache ijayo Mungu akipenda hata mimi nirudi hapa kusoma misa jinsi alivyokuja kuniaga kwa misa.
Mungu ni mkuu. Padri, karibu sana.
Asante sana Makori. Na shirika ya Wajesuiti tunafanya kazi duniani kote. Tunafanya kazi katika maparokia, tunafanya kazi kwa tukiwaongoza wakimbizi, refugees like the Jesuit Refugee Services. Tunafanya kazi kwa retreat houses. Tunafanya kazi nyingi shuleni. We have many universities around the world, Jesuit universities, na tunawashirikisha vijana waje wajiunge na katika kazi hii, kazi ya kuleta Mwenyezi Mungu, the face of God in the world. That's what we do.
Amenibia siri kwamba katika kipindi cha mwaka mzima umekuwa yani wewe ndio kinara unamuongoza katika harakati ya yeye kuitikia kabisa mwito na kuanza mafundisho. Kimekuwaje hiki kipindi?
Katika kipindi cha mwaka mmoja na nilimpeleka, I took him through spiritual direction, kumuongoza kiroho. Nikampa vitabu vya kusoma ili azidi kujua Wajesuiti ni nani, ndipo ambapo anapoingia ajue anaingia katika shirika aina gani. Alafu nikampeleka tukafanya mafungo ya siku 4-5, akasali akajua kwamba hii ndio Mwenyezi Mungu anataka afanye, na amekuwa mwema sana katika kazi hii.
Ametii.
Ametii sana. Ni mtiifu sana huyu.
Opiyo, tangia darasa la 4 hadi leo nikifanya hisabati na hesabu ya haraka haraka ni takriban miaka karibia 20 ama zaidi ya 20 umekuwa na huu mwito.
Naam, ni kwamba baada ya kuweza kubatizwa katika kanisa la Katoliki nikiwa na umri wa miezi 6 na mamangu ambaye hayupo, nikaweza kuanza masomo yangu ya katekism nikiwa darasa la 3 mwaka 2001. Kisha mwaka uliofuata wa 2004 ndo nikajiunga na kile kikundi cha watoto misa, wale altar boys. Nikaweza
wale wanasaidia padri wakati anaongoza misa.
Bila shaka.
Unajua vizuri.
Naam, katika parokia yangu ya Nangina kule Funyula, kaunti ya Busia, hadi nikajiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro kule Mukumu, Kakamega, 2006 kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 2009. Basi nilipomaliza pale nikaja Nairobi, si kwa ajili ya kusomea wanahabari, lakini nikaja kujiunga na hili shirika la wanajesuiti. Lakini sikuweza kufanikiwa sababu walitaka niwe na muda mzuri wa kufikiria kila ambacho Mungu anataka katika maisha yangu. Nami basi nikifikiria nikasema, sababu pia nilikuwa na huo wito wa kuwa mwanahabari kidogo, basi nikasema heri niende nisome katika chuo cha mawasiliano KIMC pale South B. Nikasoma miaka 3. Nikiwa katika mwaka wa pili nikapata kazi na nikaanza kufanya. Mwaka 2005 nikaanza kuandikia Mwanaspoti ya hapa na 2017 Januari nikajiunga hapa katika shirika hili la Nation ambapo nimekuwa nikifanya kazi. Nafurahia kutembea viwanja tofauti tofauti nchini, nafurahi nikija hapa kuchanganua, lakini furaha zaidi, the deepest desire ilikuwa ni kuwa padre, sababu wajua nikija Nairobi sikuja kuchanganua soka, nilikuja kuwa padre na
kufuata ndoto yako na wito wako.
Bila shaka. Na hiyo ndoto nilipowasiliana nao wakanipa muda, wakanipa ruhusa ya kuweza kuendelea na hiyo safari nao, Na jinsi Father Oscar amesema, nimekuwa nao tukiwasiliana, nikisoma kuhusu shirika lao, na basi waliponichukua, ulivyosema mwanzoni, mtu hakatai afanye nini?
Mwito anakataa kile anaitiwa, lakini katika mwito wako hujakataa kile umeitiwa.
Nimekubali na nimefurahi kwamba naenda kuanza, hatimaye ndoto yangu imetimia.
Imetimia. Katika kipindi chote Opiyo unaondoka kwenda kule Dar es Salaam, utakaa muda gani? Arusha.
Tunaenda Arusha kwa miaka 2.
Arusha
Najua tu tunaenda miaka 2, lakini anaweza kuelezea zaidi kuhusu nini.
Father, inakuwaje?
Jumatatu nitampeleka kule Arusha, na kule Arusha ni ataketi kule miaka 2 akijifunza bila kurejea nyumbani, akijifunza kusali, akijifunza sheria ya shirika ya Yesu.
Bila kurejea nyumbani.
Baada ya hapo atachukua nadhiri ya chastity, poverty and obedience. Hizo nadhiri ndio ambazo zitampa ile nafasi ya kuenda sasa kuihubiri Injili. So baada ya miaka 2 ataenda kule Zimbabwe asome falsafa, philosophy, miaka 3.
Miaka mingine miwili. Miaka mitatu. Kwa hiyo tayari ukiandika na ile miwili ni imegonga tano tayari.
Falsafa huko Zimbabwe. Tano tayari. Baada ya falsafa atapelekwa afanye kazi. Afanye kazi kwa parokia au shuleni au kwenye retreat house kwa miaka 2. Baada ya hapo ataenda asomee theolojia miaka 4. Alafu akimaliza miaka 4 ya theolojia, pengine hapa Nairobi ama Uingereza, popote duniani ambapo Wajesuiti wapo, atatawazwa awe padri. Awe padri ambaye anaweza soma misa na kuwaleta watu pamoja katika kusali. And baada ya hapo ataingia kwenye utume sasa wa upadri. Alafu maisha yake ya kipadri itaendelea mbele.
Awe Padre Vincent Opiyo mwenyewe.
Padri Vincent Opiyo wa shirika la Yesu.
Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Lakini nina imani kwamba katika kipindi chote umekuwa tayari umeshaamua kwamba unaondoka, pia hujafuata soka. Umeifuata soka katika siku za karibuni 2-3, Harambee Stars wakinemtimu.
Bila shaka nimekuwa nikila nikiota soka.
Walai.
Kwa hivyo ninaufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Wanapoelekea Ufaransa nawatakia kila laheri, na vile vile pia wanapoelekea Misri nawatakia kila laheri. Ila Jesse Were
Jesse Were hakuitwa kwa mara nyingine.
hakuweza kuitwa. Nafikiri kocha alielezea Sebastian Migne kwa sababu ameachwa nje, lakini nafikiri angempa nafasi, manake ni mmoja wa washambulizi wakali katika taifa hili letu baada ya Michael Olunga.
Kweli.
Badala ya kuwachukua Masud Juma, ndio pia ni mzuri, lakini nafikiri angempa nafasi haswa katika kuelekea kule Misri, sababu ni historia kwa Kenya kurejea pale baada ya miaka 15.
Ona ibada yenyu haiko mbali, ni takriban dakika ngapi hizi? 4 ukiongeza 10 inakuwa ni 14 hivi, mtakuwa mnaingia katika ibada ya misa orofa kwanza ile, au sio?
Naam.
Ibada ya kukuaga rasmi Opiyo.
Bila shaka ataiongoza padre na mimi nitashiriki tu kama Wakristo wengine hapa ndani na niweze kufurahia, sababu hapa ndani tuna jumuiya ambayo imesambaza hiyo imani, na nashukuru sana haswa jumuiya ya St. Joseph the Worker ambao wapo hapa ndani na shirika hili la Nation lina wafanyikazi ambao pia wanamtumikia Mungu, wana imani na ni kitu kizuri, na mimi kujitolea kuendeleza hiyo imani nafikiri ni baraka pia kwa hii kampuni.
Kweli. Mashabiki wanasema atakuwa na kukosa sana Opiyo katika ulingo wa spoti, na wanasema tukuimbie uninyunyuzie maji ndio angalau ukienda uende vizuri. Laiti ningalichukua wimbo niuweke mahali mapema. Lakini kwa faida na kwa heshima kubwa Mikiki Mikiki, manake ni kipindi kikubwa sana tumeshirikiana Opiyo, tumetangamana kwa muda mrefu Mikiki Mikiki sambamba na NTV Top Sport sambamba na kombe la dunia tulifanikisha hapa dimba la mataifa Afrika linakuja, sijui kama tutaonesha, lakini najaribu kuona kama itakuwa ni mbashara moja kwa moja hapa NTV. Sasa unyunyizie maji ikifika tu hivi ije tu moja kwa moja angani pasi na wasiwasi, kwa faida ya Opiyo. Wacha tuisikie. Nyunyizie maji.
Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Jane Ngoiri, karibu sana.
Twende stadi moja, sio?
Tuende moja eh?
Tuanzie huko eh?
Tuanzie huku? Haya.
Twende.
Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Oh. Mungu ni mkuu.
Asante Yesu.
Ah, Opiyo. Bibi yangu nitakukosa sana 100%, lakini kila
Asante.
Makori, leo naona
laheri.
Asante.
Kila laheri.
ukilia. Lakini Vincent,
Padri wangu asante.
Asante sana,
kwa
Kazi kuntu.
asante sana,
kikosi kwa niaba
Kazi kuntu.
Naam.
asante sana.
ya kikosi kizima cha NTV sasa, kuanzia Shaban Ulaya, Francis Mtegi, kuna Catherine Wachira, Ruth Munyi, mimi Jane Ngoiri na kila mwanahabari hapa NTV, haswa NTV sasa, tunakutakia kila laheri na tunasema asante sana kwa kushiriki katika NTV Mikiki Mikiki. Kila Ijumaa ulikuwa unaitwa Top Sport, nasikia unajitolea mbio mbio unafika.
Ajitolea.
Tunasema asanti na Mungu akubariki na akutangulie, na usikose kutualika misa yako ya kwanza, tutakuja, tutahudhuria.
Mungu akipenda
Mungu akipenda.
Mungu akipenda, inshallah,
tutaifanyia papa hapa.
Aha, inshallah.
inshallah.
Asante sana na kila laheri.
Mungu ni mkuu. Kila laheri mkiondoka, safari itii, Mwenyezi Mungu awatangulie.
Asante, asante.
Ni kipindi kirefu, takriban mwongo mzima utakuwa huko katika mafundisho.
Ndio,
Lakini hata mfiri ukiwa padri aweza kuja bado
Iwe ya heri.
atakuja bado
kuchanganua hapa
Atakuja.
kutembea, atakuja kutembea.
maswala. Atakuja kutembea.
Sasa
Yeah.
Hata kuna injili kwenye soka.
Kuna injili kwenye soka kabisa.
iko
Umesikia hiyo ni nzuri kabisa, injili kwenye soka,
Yeah.
kwenye soka.
maswala ya AFCON. Unaweza ingiza vipi injili?
Wajesuiti, yeah, shirika ya Jesuiti pia tunafanya mambo ya media na sport, so ataendelea tu na hiyo.
Spoti yuko vizuri, ameingia mahali
Tuko pamoja. Umesema.
Yeah.
pazuri.
Haya, na
Opiyo, ipo siku, siku yako ndo hii.
Asante.
asante.
Mungu ni mkuu. Kwa sasa kwa mara nyingine naweka gia nambari 3 safari hii kuangazia ndondi, lakini John Kameta ambaye ni rais wa BAK kwa sasa alitoa kauli hii, tuisikie, alafu kisha Jamal anakuwa na jaja ndani kutuibia siri.